UMOJA wa MATAIFA waitaka URUSI kuondoka UKRAINE. Baraza Kuu la UMOJA wa MATAIFA UNGA limepiga kura ya kuunga mkono azimio la kuitaka URUSI kusimamisha mara moja mashambulizi nchini UKRAINE na kuyaondoa majeshi yake yote nchini humo. Mataifa yote 193 wanachama wa umoja huo yakionyesha kuliunga mkono azimio hilo. Kura hiyo iliyoitwa uvamizi dhidi ya UKRAINE ilipigwa katika kikao cha dharura cha baraza hilo. URUSI inayotaka kukatia rufaa kura hiyo iliungwa mkono na Belarus, Syria, Korea Kaskazini na Eritrea, dalili inayoashiria namna taifa hilo lilivyotengwa kimataifa kufuatia uvamizi huo. Katibu Mkuu wa UMOJA wa MATAIFA Antonio aliwaambia waandishi wa habari baada ya kura hiyo kwamba ujumbe wa UNGA uko wazi na ni dhahiri kwamba URUSI inatakiwa kusimamisha mashambulizi UKRAINE mara moja na kufungua milango ya mazungumzo na diplomasia. Balozi wa Kuba ambayo haikuwepo kupiga kura, Pedro, amelaumu kuhusu mzozo huo akisema umechochewa na matamanio ya Marekani ya kupanua jumuiya ya NATO eneo la mashariki na kuelekea kwenye mipaka ya URUSI pamoja na kupeleka silaha za kisasa nchini UKRAINE, huku ikipuuza wasiwasi wa URUSI juu ya usalama wake. Kabla ya kura hiyo, balozi wa UKRAINE kwenye umoja huo alisema vikosi vya URUSI vimeingia kwenye ardhi ya UKRAINE sio tu kuwaua baadhi ya watu, lakini pia kuchukua haki ya UKRAINE ya kuendelea kuwepo na kuongeza kuwa uhalifu ni wa kutisha mno. Maandishi yanayomaanisha inusuru UKRAINE huko Bulgaria kama moja ya njia ya kupeleka ujumbe wa kupinga taifa hilo kuvamiwa. Balozi wa URUSI yeye aliomba umoja huo kulikataa azimio hilo akidai mataifa ya Magharibi yaliongeza shinikizo lisilo kifani sambamba na vitisho vya wazi ili kuungwa mkono azimio hilo. Pia limelaani uhusika wa Belarus kwamba alitumia nguvu dhidi ya UKRAINE. Na huko Jerusalem, kansela wa Ujerumani Olaf pamoja na waziri mkuu wa Israel jana walisisitizia wajibu wao katika kuhakikisha kunafanyika mazungumzo ya amani kati ya URUSI na UKRAINE. Scholz alithibitisha wajibu wa Ujerumani kwa usalama wa Israel akisema tayari taifa lake lilishaweka wazi kuhusu hilo na kuongeza kuwa kwa pamoja na Israel walikuwa na nia ya dhati kushirikiana ili kuhakikisha mazungumzo zaidi ya amani kati ya URUSI na UKRAINE, huko Bonnet akisema wanawajibika pia kuzuia umwagaji wa damu. Nchini Ufaransa, Rais Emmanuel amesema Ulaya imeingia kwenye enzi mpya baada ya URUSI kuivamia UKRAINE. Amesema katika hotuba yake kupitia television kwamba kutokana na hali hiyo wanalazimika kufanya maamuzi ya kurudia mwito kwa Ulaya kusimamia usalama wake badala ya kutegemea wengine. Macron aidha amelimwagia sifa jeshi la UKRAINE, lakini akionya kwamba siku zijazo huenda zikawa ngumu zaidi.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.